Asubuhi ya leo, siku ya tarehe 20 mwezi wa 10 2024, Jumapili hii, naomba tuweze kushiriki uwazo muhimu kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza ni maelezo ya kazi ya Mungu aliyoifanya katika juma la uumbaji. Na alipokuwa akifanya kazi siku moja baada ya nyingine, aliweza kutathmini kazi yake Mungu na kuiona, tazama ni njema sana. Na kwa jinsi ya tukiangalia siku ya kwanza, tuone Mungu wa mbinguni anasema nini na anaweza kufanya nini katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Full stop. In the beginning God created the heaven and the earth. Siku ya kwanza kabisa, hapo mwanzo wa mambo yote, Mungu alisema ikawa, ikatokea mbingu na nchi, akaziweka mahali pale. Lakini zilikuwa na hali gani? Nchi ilikuwa na hali gani? Sura ya nchi na hali yake ilikuwa namna gani? Fungu la pili nasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hali ya nchi ilipoumbwa kwa mara ya kwanza, ilionekana kuwa ukiwa, ilionekana kuwa utupu, ilionekana kuwa na giza, na ilikuwa limetanda juu ya vilindi vya maji, ilikuwa imejaa maji, imejaa maji. Hali hizi zinaweza kututokea katika maisha yetu. Kuna wakati mwingine unajikuta ukawa mkiwa, ukapata ukiwa mkubwa sana, ukapata ukiwa mkubwa sana. Kwa lugha ya Kiingereza naandika, and the earth was without form, without form. Yaani maisha yakawa hayana mwelekeo, hayana mwelekeo, hayajulikani, hayana namna ya kuyaeleza, without form. And void and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Neno la Mungu linasema maisha ya dunia yalikuwa ya ukiwa, maisha ya dunia yalikuwa ya utupu. Unafika mahali fulani unajiona mtupu, unajiona huna chochote, unaona huna tegemeo, unaona huna ngao, huna mahali pa kushika. Umekuwa mkiwa, umekuwa mtupu, huna tena. Inapotokea mtu anapokuwa anafiwa, anafiwa na mume wake, anafiwa na mke wake, anafiwa na mtoto wake, anafiwa na ndugu yake, anafiwa na mtu wake, anajikuta amekuwa mkiwa sana, anajikuta amekuwa hana lolote, anajikuta ya kwamba hana tena. Unaona baridi iliyo kubwa, una ukiwa ulio mkubwa, unakuwa na huzuni kubwa sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba hali ya namna inapokuwa inajitokeza inatengeneza mazingira ya giza zito, giza zito, totoro kubwa. Huwezi ukaona ya nyuma, huwezi ukaona yaliyopo, huwezi ukaona ya mbele, hujui sababu ni nini kimetokea. Inapotokea umefukuzwa kazi, inapokuwa inatokea umepoteza mali, inapotokea mali imeharibika, inapotokea mashamba uliolima yamefyekwa na mafuriko, yameenda na mafuriko na jua kali imekausha mazao, inapotokea nyumba imeungua moto, inapotokea umeanguka masomo, umefeli, umediscontinue, umeondolewa chuoni, inapotokea umepata migogoro, inapotokea umefungwa gerezani, inapotokea umefilisiwa mali yako, inapotokea hali ya afya yako inadorora, unakuwa mgonjwa, huwezi ukatembea, ni wakulisha, ni wakunywesha, ni wakusogeza, ni wakukalisha, ni wakusimamisha, ni wakuvalisha. Unapojikuta huna namna yoyote ya kujihudumia wewe, unapokuta watoto uliowazaa kwa matumaini makubwa wamekuwa tofauti na ulivyodhania, wameiacha njia ya wema, wamechukuliwa na ulimwengu, unajisikia ukiwa, unajisikia giza, unaona huna namna yoyote ile. Maisha yanapokuwa magumu, mtaji unapokatika, biashara inagoma, Unapokabiliwa vita, vita mnazunguka, unapovamiwa vita, unapokuwa katika shida ya kukimbia nchi, unakimbia na mavazi tu uliyovaa, huna chochote ulichoshika wala huna mtu uliyemwokoa. Unaokoa roho yako na kutokomea. Inakuwa ni giza, inakuwa ni upweke, inakuwa ni utupu, inakuwa ni hali mbaya sana, inakuwa ni hali ya giza nene. Ndivyo ilivyokuwa dunia ya zamani ilipokuwa inaumbwa mwanzoni na Mungu. Ilikuwa na giza, na tena giza ilikuwa juu ya vilindi vya maji. Umewahi kusafiri baharini usiku? Umewahi kusafiri ziwani usiku? Unapokuwa unakatiza usiku wa manane, mvua inanyesha, unasaidiwa tu na umeme kumeremeta hivi, lakini giza limetanda katika maisha yako. Inaweza kuwa ni giza la dhambi, unajikuta umeanguka dhambini, umetenda dhambi, umetenda makosa, umetenda hatia, umevaa uovu. Mambo yote yanakosa matumaini, yanakosa mwelekeo, hayana ngao tena. Maisha yako yanakuwa dhambini, jina linaharibika. Unapokuwa umechafuliwa, jina limeharibika, shetani amekutengenezea mazingira machafu. Unapokuwa unaandamwa na kesi, unapokuwa unakabili misongo ya namna fulani, misongo, depression, stress, unapokabiliwa na tatizo la namna fulani, maisha ya mwanadamu huwaga yanakutana na giza zito, giza nene kabisa. Neno la Mungu linaendelea kusema, Mungu akasema, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Pamoja na hayo, usiku unaweza kuwa mzito, giza inaweza kuwa zito, unaweza ukawa na maisha ya utupu, mikono mitupu, huna chochote, akaunti benki imekauka, wallet haina chochote, mshahara haupo tena, kipato hakipo tena. Unapokuwa ukiwa umefiwa, huoni maisha yatakwendaje, baba hayupo tena, mama hayupo tena, umebaki yatima, mama umebaki mjane, baba umeachwa na mke wako, umeachwa na watoto, umeachwa, hauna ye tena uliyekuwa naye. Usiku unapokuwa mzito, maisha yanapokuwa tofauti na ulivyotegemea ama ulivyoanza, kumbuka neno la Mungu linasema Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji. Alikuwa juu ya vilindi vya maji. Pamoja na misukosuko tunayoipata, pamoja na matatizo yanayotupata, pamoja na ugumu unavyojitokeza katika maisha yetu, pamoja na fujo ya shetani inaweza kutokea, kumbuka ya kwamba Roho wa Mungu anatembea, yuko juu yetu, yuko juu yetu, yuko ya juu. Roho ya Mungu inatulia juu ya uso wa maji, inatulia juu ya maisha yako. Ndio maana una hali fulani ya matumaini, ingawa kwa mbali. Ina maana unaweza ukaongea, ina maana unaweza ukasema, unakumbushia, una hali ya faraja fulani ambayo kibinadamu isingekuwepo. Mungu anasema iwe nuru, ikawa nuru. Maisha yanapokuwa magumu, iko siku itakuwa mazuri, mambo yatabadilika, huzuni itaondolewa, misongo haitakuwepo tena, ndoto mbaya hazitakuja tena, maumivu yatakuwapo tena, machozi yatakuwepo tena, maumivu na taabu na shida, kulia na kukata tamaa na kusononeka, kuumizwa hakutakuwepo tena. Hata kama ulikuwa ni usiku, ulianza jana jua lipozama mpaka sasa tunapoelekea mapambazuko, usiku ulikuwa mnene, watu waliingia ndani wakalala, wakafunga milango na mageti, wakafunga, wakazima na taa zao, ama wakawasha taa za ulinzi. Watu sasa karibu kutapambazuka, wataona nuru, watatembea, wataenda kazini, wataenda shughuli, watafanya hili na lile, maana kumekuwa mchana. Ndivyo maisha yanavyokuwa chini ya uongozi wa Mungu katika maisha yako, ndugu na dada, yatabadilika. Utajikuta nuru, Mungu atatamka iwe nuru katika maisha yako, nuru katika moyo wako, nuru kwa watu wako, nuru katika shughuli zako, nuru katika mapato yako, nuru katika huzuni na ukiwa wa kufiwa. Nuru, Mungu atakuletea mwanzo mpya wa maisha. Maisha yataendelea, maisha yataendelea. Tumeachwa na wapendwa, hata viongozi wetu wa serikali wametuacha, matumaini ya taifa yakapotea, watu wakalia, wakavunjika moyo, lakini maisha Mungu anayapatia kuendelea. Kuna mwanasiasa anayetumia usemi kazi iendelee, kazi iendelee, kazi ya Mungu haisimami kwa tukio la mtu la jambo fulani. Wakati Mungu anafungua. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu mwema. Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu afunguaye matukio, ni Mungu afunguaye historia, ni Mungu afunguaye ukurasa. Nikutie moyo asubuhi ya leo ndugu yangu ya kwamba nuru itakuja. Nuru ya Bwana itakuja katikati ya giza nene, katikati ya giza totoro. Bwana wa mbinguni ataleta nuru, na itakuwa nuru tosha, itakuwa nuru kamili. Soma katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi kinazungumza maneno kuhusiana na nuru ya mtu wa Mungu. Itahusikana na nuru ya mtu wa Mungu, ya kwamba maisha yanapokuwa magumu, mambo yanapokuwa hayaelezeki, Bwana ataleta nuru. Bwana ataleta nuru. Anasema katika Zaburi 13 mstari wa 3, E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu. Daudi anasema alifika mahali hata yeye akaona giza katika maisha yake. Anasema unitie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Aliona mambo hayaendi, aliona mambo ya Mungu hayapo tena, hayana tumaini kwake. Zaburi 19 mstari wa 8 anaendelea kusema, maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo, amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Maisha yanapokuwa gizani, kama kuna kitu cha kuturudishia nuru ni neno la Mungu, maandiko matakatifu, maandiko matakatifu. Daudi anakiri, anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Daudi anakiri, anasema Bwana ndiye anayeweza kuangazia maisha, maisha ambayo yameanguka gizani, yaliyojaa upweke, yaliyojaa utupu, yaliyojaa utusitusi. Bwana huangazia watu wake. Zaburi 31:16 anasema, umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Hayo ni maombi ya mcha Mungu, ya mcha Mungu. Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya tena. Daudi anaendelea kusema kwamba watu wanaotazama juu wanaona nuru. Ukipata matatizo unatazama chini, nuru haitakuwepo, matumaini yatapotea. Ndiyo. Zaburi 36 mstari wa 9, Daudi anaendelea kusema, maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru, katika nuru tutaona nuru. Sasa unaona kwa mbali mambo hayaeleweki, mwelekeo haupo, haujulikani, mambo yatakuwaje hujui. Bwana anasema ya kwamba Bwana huwatia nuru, katika nuru yako tutaona nuru, katika nuru yako Mungu tutaona nuru. 37 mstari wa 6 anasema ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Umekuwa na kesi mahakamani, umenyang'anywa shamba, umenyang'anywa ardhi, umenyang'anywa nyumba, umenyang'anywa vitu, umeshtakiwa, umetuhumiwa uongo na umezungukwa, hautoki. Mashahidi wamejipanga na umehongwa, na hata mwana sheria yule amechanganywa akili, anatafuta kila namna ya kukufix, kukuweka katika tatizo. Bwana anasema ya kwamba maana kwake Mungu iko chemchemi ya uzima, na anasema ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri, atakutetea. Anasema niletewe nuru yako na kweli yako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu, hata maskani yako. Zaburi 43 mstari wa 3. Daudi anamwandisha anasema, niletee nuru yako Mungu. Natangatanga gizani, napapasa, natafuta mlango, natafuta dirisha, natafuta pa kutokea, naitafuta njia ya uzima. Nimetingwa dhambini, umeanguka, umeshikwa na ulevi, unakunywa, unatapika mataputapu, unatangatanga, unamaliza pesa, umeshikamana na wanaume na wanawake, umeshikamana na walevi, umeenda mbali, maishani mwako hamna tumaini. Neno la Mungu linasema letewa nuru, letewa nuru. Ilipokee neno, niletewe nuru yako na kweli yako zikiniongoza, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani ya mbinguni. Wale wote ambao maishani mwao umetiwa giza, Maishani mwao hawana tumaini, maishani mwao hawana namna yoyote ile. Bwana atawatia nuru. Neno la Mungu linaendelea kutupatia matumaini. Maana maagizo haya ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Huyo ni Mfalme Sulemani, Mithali 6 mstari wa 23, asema maagizo ya Bwana ni taa. Utawasha umeme, utawasha taa, utamulika njia. Sheria ya Mungu ni nuru, inatia nuru, inaongoza. Mithali 16 mstari wa 15 inasema kuna uhai katika nuru ya uso wa mfalme, na fadhili zake ni kama wingi wa masika. Mfalme anapofurahi, Mungu wa mbinguni anapofurahi, anakufanyia nuru. Maskini na mdhalimu hukutana pamoja, Bwana huwatia nuru macho yao wote wawili. Maskini na hata mdhalimu aliyetanga mbali anaweza kutiwa nuru. Mungu wa mbinguni anaendelea kutuambia kwamba yeye ndiye Bwana, yeye ndiye mwangaza wetu. Isaya 42 mstari wa 6 anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Mungu anapokuita, Mungu anapokuokoa, anakufanya kuwa nuru ya mataifa, anakufanya kuwa nuru na kuokoa watu wengine. Nani anayetengeneza nuru? Nani anayeleta giza katika maisha? Nani anayeleta giza katika dunia? Isaya 45 mstari wa 7 anasema, mimi naiumba nuru na kulihuruku giza, mimi nafanya suruhu na kuhuruku ubaya, mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Mungu anaporuhusu giza linaweza katokea, lakini ndiye pia naye anayeweza kuumba nuru. Mungu wa mbinguni atubariki siku ya leo tunapokuwa tunaenda katika majukumu ya siku ya leo. Bwana atusaidie. Tumalize na kitabu cha Warumi 13 mstari wa 12, asema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Ndiyo neno la Mungu linasema hayo, ya kwamba ndugu zangu, usiku tulio nao katika maisha haya umeendelea sana. Sema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Hili ndilo neno la Mungu. Asema usiku tulio nao umeendelea sana sana. Giza la dunia limeendelea, giza la uchumi, giza la mahusiano ya jamii, giza la tabia za watu, giza katika ndoa za watu, giza katika malezi ya watu, ya watoto wao, giza katika utumishi, giza katika hali ya kisiasa, giza katika hali ya uchumi, giza katika mambo ya kiroho limeendelea sana. Anasema na mtu kiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, Paulo anasema mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kuzivaa silaha za nuru. The night is far spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness and let put on the armor of light. Tuvae silaha za nuru kama inavyotakiwa kuenenda mchana. Huwezi ukatembea uchi mchana, huwezi ukatembea na mashuka mchana, huwezi ukavaa night dress mchana, ukatembea barabarani na nguo za kulalia, huwezi ukaenda uchi mbele za watu. Anasema tusifanye hivyo. Matendo hayo ni ya gizani, ni ya usiku. Umefunga mlango uko chumbani kwako, huwezi ukaonyesha aibu zako mchana mbele za watu. Anasema tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi. Kuna tabia ambayo inashika watu, ulevi na ulafi. Mtu anakuwa anakunywa pombe, alianza kidogo kidogo, alianza kidogo kidogo, anakunywa pombe mpaka anakuja na chupa nyumbani za pombe, anaweka kwenye friji, anatembea nazo kwenye gari, anakuwa nazo nyumbani, anakuwa hata watoto anakuwa na pombe, viroba anaweka, anakunywa, anakuwa mlevi, anaharibu afya yake, anaharibu mawazo yake, hana tumaini tena, kazi inaharibika, afya inaharibika, mahusiano yanaharibika, anazua tabia mbaya. Atakaribisha uzinzi humo, atakaribisha wizi humo, atakaribisha mauaji humo, atakaribisha ugomvi humo, ambaye ameshikwa kwa njia ya matendo ya giza. Mungu atusaidie asubuhi ya leo.
Tunapoianza siku na kuenenda, nuru ya Bwana ipate kutuangazia. Ndio tunaweza kuwa tumepitia maumivu katika maisha yetu, ndio tunaweza kuwa tumeachwa na wapendwa wetu na usiku umekuwa giza zito, hauna matumaini, hauna mwanzo wala mwisho, hujui uanzie wapi. Mkono wa Mungu unaangaza taa yake juu yako, na uangaze taa juu ya maisha yako. Usikate tamaa, usilie, usiende mbali, usijinyonge, usijiharibu, usiue watu, usikimbie, usitoroke. Tulia kwa Yesu na Mungu atanyosha mapito. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, angalia mwanao anapitia kipindi cha giza nene, anapitia kipindi cha ukiwa, anapitia kipindi cha utupu, anapitia kipindi cha hana lolote, anapitia kipindi cha kutatanisha, anapitia kipindi kigumu, hawezi kujiokoa, hawezi kutokezea, hawezi kupata ufumbuzi. Fungua njia Yesu Kristo, angaza nuru yako kwa njia ya neno lako, ongoza maisha, shikisha bendera, shikisha taa, tembee, afike ng'ambo ya pili, na utakapokuja Kristo apate nafasi katika ufalme wako. Ondoa maradhi mabaya, ondoa ukiwa, ondoa ukengefu, ondoa dhambi, samehe, achilia, leta mwanzo mpya. Kama siku ya kwanza ya uumbaji ilivyokuwa, umba mambo mapya, leta nuru, na ndipo kazi zingine ziweze kuendelea katika nuru. Twaomba baada ya maisha haya tukumbuke sote katika ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Amen.